Siku zote unaambiwa mwisho wa ubaya ni aibu. Kwa kile ambacho unakifanya, kwa kile ambacho unakipanda, tambua ipo siku aibu itakwenda kukufuata baada ya kutenda yasiyo mema katika maisha ya watu wengine. Tunatazama kwa upande wa Dennis kwa kile ambacho alikifanya katika maisha ya Kevin, akiamini yeye ni mwamba, akiamini yeye yuko sawa sawa. Sasa tunatazama Kevin akiingia katika kampuni katika sura nyingine ambayo yeye hakutarajia. Yeye aliamini atakwenda kuwa bosi, lakini bosi muhusika anakwenda kuwa ni Kevin. Wakati akiwa katika bodi kikao kikubwa, anatazama Kevin anakwenda kuingia kikaoni, lakini anajiuliza Kevin amekwenda kufata nini? Sasa tunatazama Dennis akitokwa na macho kwa kile ambacho anakisikia kutoka kwa mwanasheria wa kampuni ile pale. Sasa mwanasheria anakwenda kutangaza kwamba muhusika wa hisa nyingi katika kampuni ndiye atakayekuwa CEO katika kampuni, kwa sababu Kevin ana hisa ya 50% na Dennis ana 30%. Hivyo Kevin atakwenda kuwa bosi katika kampuni ile. Sasa kitu gani ambacho kinatokea hapa? Tunatazama Dennis akitokwa na macho akaenda kugonga meza kwa hasira kwa kile ambacho anakisikia. Na baadaye sasa tunatazama wakati bodi inaisha, tunatazama Kevin anakwenda kutoa taarifa kwa kile ambacho anakihitaji kutoka kwa Dennis na kumwambia kwamba aandae taarifa kuhusiana na kampuni mwanzo hadi mwisho, mapato na matumizi na kila kitu ambacho kinaendelea ndani ya kampuni. Baadaye Dennis anaondoka kwa hasira, huku tukitazama Kevin anakwenda kwenye kampuni yake, kwenye ofisi yake, na sasa anakwenda kuanza kazi. Huku sasa tukitazama katika hilo tukio, bado Dennis anahitaji kutambua mambo mengi, kwa sababu alikwenda kupata taarifa ni kwamba Lati naye ana hisa ya 5% katika kampuni. Sasa anajiuliza huyu Lati amefanya kitu gani na amecheza mchezo gani? Na sasa Dennis anasema kwamba hahitaji kushindwa, na baadaye anakwenda tena kumfata Kevin na kwenda kumpa vitisho. Wakati wanapeana vitisho, tunatazama Kevin anasema kwamba kwa sasa hahitaji kuwa legelege tena kama ilivyokuwa mwanzo, na sasa anakwenda kuweka nunda, anakwenda kuweka msimamo katika ofisi ambayo baba yake aliiacha. Na sasa tunatazama Dennis akitokwa na macho kwa kile ambacho anakisikia, na anakwenda kutamka wazi wazi na kumwambia kwamba Kevin, wewe utakwenda kutoka katika hii kampuni. Lakini Kevin naye anamwambia kwamba tutaona ni nani atakaye toka kwenye hii kampuni, mimi au wewe. Sasa tunajua kabisa kwamba Kevin kampani yake ipo kwa Boni pamoja na Ota. Huyu Oti yeye kama Oti bado hajajulikana vizuri. Wakati wanazungumza maneno hayo, wanajibizana na Dennis, baadaye wanakwenda kurudi wakizungumza na Boni. Baadaye Boni anaambiwa kwamba kwa sasa tuwe makini, hata huyo Oti simwamini sana, kwa sababu matukio ambayo yanaendelea mpaka sasa nashindwa kuelewa. Baadaye sasa tunatazama Dennis anarudi nyumbani akiwa na hasira kwa kile ambacho amekisikia. Mpaka sasa Kevin ndiye bosi wa kampuni. Wakati anaenda kwa lengo kubwa la kumtafuta Lati yuko wapi, anaita Lati yuko wapi, lakini Lati hayuko nyumbani. Anapiga simu ya Lati haipatikani. Sasa Lati yuko katika huu mchezo, na tukumbuke episode iliyopita Lati alionekana akizungumza simu ya siri na Oti. Sasa hawa wana mipango gani? Na ndio maana Kevin amesema kwa sasa anahitaji kuwa makini sana sana sana. Kwa hiyo mpaka sasa Dennis yuko katika hali mbaya. Huku sasa kwa upande wa Loveness na mama yake Kevin, tunafahamu mpaka sasa bado yuko na ugonjwa wa stroke, akiwa kwa maana kwamba upande wa kushoto amepooza fulani hivi, lakini dokta alizungumza na kusema kwamba atakwenda kukaa sawa. Lakini tunatazama Loveness bana amekuwa na wakati mgumu Na anajutia kwa kile ambacho alikifanya, kwa maana kwamba yeye anajutia swala zima la kuweka siri, kwa sababu Kendi hakutamani ile siri itambulike. Sasa anazungumza huku akitokwa na machozi na kumwambia mama yake na Kevin kwamba amsamehe sana kwa sababu Kendi yeye ndiye aliyekwenda kuamua swala zima la kutunza ile siri. Kwa hiyo yeye anajilaumu kwa sababu hakuzungumza hivyo, hiyo imekwenda kumpelekea swala zima la ugomvi wake na Kevin. Kwa hiyo mpaka sasa Loveness na Kevin bado hawajakaa sawa baada ya Kevin kutambua kwamba mke wake au mpenzi wake kwamba alikuwa anatambua kitu kinachoendelea juu ya dada yake Kendi. Sasa bado Kevin bado hawajakaa sawa na Loveness, na sasa tunatazama akizungumza na mama yake kwa lengo kubwa la kumweka sawa kwamba mimi kweli nilitambua, lakini naomba tu mnisamee kwa sababu niliamua kutunza siri ambayo dada Kendi aliniomba. Kwa hiyo mimi aliniomba na mimi nikaona ni vyema sana kulinda, japokuwa nawe ningefanya hivyo kuwaambia ingesaidia hata kwa kiasi fulani. Kwa hiyo naomba mnisamee sana. Sasa tunakwenda kutazama maisha ya Mzee Gamba bana. Huku Mzee Gamba bana bado hali ni tete. Maisha yake yamerudi nyuma na sasa anaishi chumba kimoja na binti yake Tina. Yeye bado yuko sambamba na baba yake, lakini barua anayopewa na baba yake ni kwamba mama yake ametoroka, hahitaji kuishi na Mzee Gamba tena. Sasa hapa kuna usaliti unaendelea kwa sababu mke wake amemsaliti. Sasa tunatazama Tina anasikitishwa na kile ambacho anakipata kutoka kwa baba yake. Baadaye sasa wanazidi kujadiliana swala zima la chakula na maisha gani yataendelea, huku baba yake akianza kulaumiana na mtoto wake kwa sababu baba yake alitoa kila kitu na pesa zote za benki zikaenda kubebwa. Huku sasa kwa upande wa Tina naye akaenda kupata lawama kutoka kwa baba yake, kwa maana kwamba kile ambacho alichokuwa anapatiwa mwanzo hakufanya chochote wala hakuwekeza chochote. Kwa hiyo baba yake naye anamwambia Tina kwamba kitu ambacho ulitakiwa kukifanya wewe kama mwanamke ulitakiwa uwekeze walau hata ka kitu kadogo, lakini wewe ni mjinga sana, kwa maana kwamba wewe ulitumia tu bila kuwekeza chochote. Japokuwa tunatazama huu ni umaskini ambao umeanza kuingia ndani yao. Kwa hiyo tayari wanaenda kulaumiana wenyewe kwa wenyewe. Tayari tunatazama mke wake amekwenda kumtoroka kwa lengo kubwa la kuanzisha maisha mengine, na yule mwanamke bana alikuwa na kakibubu fulani, alikuwa na hela kidogo, kwa hiyo ameondoka na hela zake zote, na huko Mzee Gamba anabaki akihangaika na mtoto wake katika chumba kimoja. Basi kama ni mara ya kwanza kujiunga nasi, tambua sisi tunachimba ujumbe, sisi tunakuletea review ya nguvu. Subscribe katika chaneli yetu, chini ya video hii kumeandikwa neno subscribe, uwe wa kwanza kupata video zote. Karibu sana na asante.